Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Ilikuwa Mei 2013. Unaambiwa ni katika jiji la San Francisco West, jimbo la Quebec nchini Canada. Kiumbe wa ajabu alimnasa mbwa. Unaambiwa mwanadada Alexia aliyekuwa katika mazoezi ya asubuhi akipasha, alipita sehemu akamuona mbwa akiwa anahangaika na kupiga kelele. Aliposogea aligundua mbwa huyo ameshikwa na kiumbe wa ajabu asiyejulikana. Kiumbe huyo alikuwa amemzingira mbwa mwili mzima. Kiumbe wa ajabu asiyejulikana alikuwa amemnasa mbwa tangu usoni, miguuni na mwilini pia. Alexia aliona hii ni hatari na aliona haelewi nini kinaendelea. Mbwa alikuwa hawezi kutazama mbele wala nyuma, hawezi kwenda kushoto wala kulia. Alibaki akipiga kelele za kutia huzuni. Alexia aliamua kupiga simu polisi, lakini pia akaita majirani. Majirani wawili walibahatika kufika eneo lile, lakini baadaye askari wa mji wa Sun City West, jiji alilokuwa akikaa Alexia, nao walianza kuja katika eneo hilo. Muda huo Alexia alikuwa mwanadada akimtizama mbwa huyo kwa mshangao, akijaribu kutathmini ni kiumbe gani kilikompata. Majirani walipofika walichukua mikasi mikubwa kabisa wakisaidiana na askari polisi wa kutoka jimbo la Quebec kutoka jiji la Sun City West. Walianza kutoa yule kiumbe aliyenasa katika mwili wa mbwa. Ilikuwa si kazi rahisi, anasema mwanadada Alexia. Anakuambia mbwa alikuwa mwenye kutia huruma na pia alikuwa ametulia mithili ya mtu aliyepigwa kabari. Kwa pamoja waliamua kufanya kitu cha kumsaidia mbwa yule. Walimtoa viumbe vyote vilivyokuwa vimenasa mwili wake wote, wakavitoa kabisa na kuviweka pembeni. Polisi wakati wakifanya hayo walirudisha taarifa katika makao makuu ya Sun City West ili kuweza kuelewa nini kimetokea na ni viumbe gani wale wasiofahamika wala kujulikana. Baada ya kumaliza kumtoa mbwa, alikuwa amejaa damu kwa sababu viumbe wale walikuwa wamejishika mithili ya kupe katika mwili. Tena unaambiwa mbwa alikuwa mwenye kutia huruma, damu zikiwa zimemjaa sehemu zote walizomchomoa viumbe wale. Unaambiwa ni msaada wa kiaina ambao walimsaidia mbwa huyo, lakini damu nyingi zilimtoka mbwa yule. Watafiti nchini Canada walipokuja kufanya tafiti waligundua kwamba kiumbe huyo hajulikani kabisa. Hata hivyo, wanahistoria wa nchi hiyo walisema kwamba huenda ni moja ya viumbe hatari sana kuwahi kuwepo katika dunia walioishi miaka 2900 iliyopita waliojulikana kama Kayori. Vyombo vya habari kama BBC, CNN, CBS pamoja na Daily Canada wote walikataa kutolea ripoti habari hiyo kwa kudai kwamba itasababisha taharuki katika nchi na kusababisha taharuki katika dunia pia. Lakini jimbo la Quebec nchini Canada na jiji la Sun City West walitangaza tu wananchi kuwa makini wanapokutana mazingira kama hayo, kwa sababu kiumbe kama huyo angempata binadamu ingekuwa ni hatari ya aina yake.
Bado chunguzi na tafiti zinaendelea kufanyika mpaka leo 2020 tangu 2013 ili kutambua uhalisia au nadharia ya wanasayansi wa Canada waliosema huenda ni kiumbe Kayori aliyewahi kuishi miaka 2900 iliyopita, ambao walikuwa ni viumbe hatari waliokuwa na uwezo wa kuua hata viumbe vikubwa kama dinosaurs. Sampo za viumbe wale zote zilizochukuliwa zilipelekwa katika maabara ya taifa ya nchini Canada. Hata hivyo, miezi michache baadaye mwezi wa 9 mnamo 2013 unaambiwa tena alikutwa bundi kanaswa kwenye mazingira kama yale ya mbwa na haikujulikana nini kimetokea, lakini polisi walichukua tena sampo nyingine na kumsaidia bundi yule. Hebu gonga like na tuambie mtazamo wako kuhusu kiumbe huyu ambaye mpaka leo tafiti hazijajua ni kiumbe wa aina gani. Je, unadhani ni nini kinaendelea katika dunia yetu? Gonga like pia na subscribe kama bado.